Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa vina trend huko mtandaoni ni linki up ya wasanii wawili kutoka Afrika, mmoja kutoka Tanzania, mwingine kutoka kule Nigeria. Nadhani kama unavyofahamu kwamba moja kati ya watu ambao wana mchango mkubwa sana katika industry ya mziki wa Bongo Flava au katika career ya Diamond Platnumz, bwana huyu hapa si mwingine bali ni DAVIDO. DAVIDO bwana ni moja kati ya wasanii ambao kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema kwamba amesaidia sana kupush mziki wa Bongo Flava uweze kwenda kimataifa kwa kumuinua kinara wa mziki huo hapa Tanzania miaka kadhaa iliyopita ambaye ni Diamond Platnumz. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba by the time Diamond alikuwa akifanya vizuri sana hapa Tanzania na akaja akatoa moja kati ya videos ambazo zilikuwa ndio video ya gharama zaidi. Alitumia takriban milioni 34 kushuti ile video South Africa, My Number One Original. Ya, ile nyimbo original ya My Number One, tunakumbuka kwamba Diamond Platnumz ndio wimbo wake ambao alienda kushuti South Africa kwa gharama kubwa zaidi. Umeona, eh? Lakini pia vile vile kuna maadili ambayo yalikuwa yapo behind the scene. Inasemekana kwamba Coca-Cola walihusika kwenye huo mchongo kuhakikisha kwamba Diamond anapata hiyo nafasi ya kwenda kushuti video ya gharama kiasi kile kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania katika historia. Sasa ile ngoma bwana ilikuwa na matunda positive kutokana na kwamba Diamond bwana, ile ngoma ya My Number One ilivyotoka tu automatically huyu jamaa bwana akawa noticed na wasanii mbalimbali, na by the time ndipo ilikuwa nadhani kulikuwa kuna Fiesta hapa Tanzania, na katika show hiyo ya Fiesta bwana ni kwamba DAVIDO ndo alikuwa amekuja Tanzania kwa ajili ya kuja kuperform, na unakumbuka kwamba kipindi kile wakati My Number One inatoka ndo kipindi ambacho pia DAVIDO alikuwa anafanya vizuri zaidi kutokea Nigeria, kutokana na track ambayo alikuwa ameitoa by the time ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Skelewu. Bwana nadhani vijana wa kitambo kidogo nadhani watakuwa wanakumbuka jinsi ambavyo Skelewu ilikuwa ni ngoma kubwa sana Afrika nzima. So ndo kipindi hicho ambacho DAVIDO alivyokujaga hapa Tanzania kuja kuperform na akapata nafasi ya kuulizwa maswali na baadhi ya waandishi wa habari hapa Tanzania kuhusiana na kwamba je, ni msanii gani yeye DAVIDO kama amekuja Tanzania kuperform, lakini je, ni msanii gani kutoka Tanzania ambaye yeye anamfahamu au anamfuatilia au anamjua? Ambapo hapo ndipo DAVIDO alikuwa hajui jina la Diamond Platnumz, lakini alisema kwamba namfahamu, kuna msanii hapa Tanzania anafanya vizuri, ana nywele za brown kichwani. Na kipindi kile cha My Number One nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana alikuwa amejipaka nywele, alikuwa amejipaka bleach kichwani kwake. Kwa hiyo moja kwa moja pale akawa noticed na DAVIDO, na hapo ndipo wakahangaika kupambana na mwisho wa siku akapata kolabo, na kolabo ndio ikatoka ile My Number One remix, na baada ya hapo ndipo tukaanza kuona kwamba Diamond akateka soko zima la mziki Afrika nzima. Umeona bwana eh? Kwa hiyo Diamond bwana aliteka soko la Afrika kiulaini kabisa kupitia kolabo ya wimbo wake wa My Number One ambao ni remix aliyofanya na DAVIDO. Sasa baada ya ile issue kutokea bwana, ni kwamba Diamond na DAVIDO hawajawahi tena kushirikiana katika nyimbo nyingine kama duo. Kuna nyimbo tu zile za magrupu kwamba wasanii wote wa Afrika wakiwa wanashirikiana, unakuta humo ndani ndo Diamond na DAVIDO nao pia wamo, lakini ile kukutana wenyewe kwa wenyewe face to face wakafanya ngoma nyingine baada ya My Number One remix haijawahi kutokea. Lakini pia urafiki wao, kuna vitu viliingia hapo kati, kukawa kama kuna bifu ambayo ilikuwa inaendelea low key kati ya Diamond na DAVIDO, lakini inasemekana kwamba bifu hilo limeshaisha na sasa hivi wako peaceful. Sasa huko Marekani bwana, wakati Diamond ameenda kuperform kule New Jersey, ni kwamba alipata nafasi pia ya kukutana na DAVIDO. Maana alivyotoka pale bwana ni kwamba moja kwa moja Diamond Platnumz amekutana na DAVIDO katika show ya Chris Brown usiku wa kuamkia leo, jambo ambalo kiukweli limemake headline. Wadau mbalimbali bwana wamefurahi sana kuwaona vijana hawa wakiwa wamekutana tena kwa mara nyingine, na ukizingatia kwamba kama nilivyosema hapo awali kwamba DAVIDO ni moja kati ya wasanii wakubwa sana hapa Afrika ambao kiukweli inatakiwa tumshukuru kweli kweli kwa kumpeleka Diamond almost kufahamika Afrika nzima. Umeona? Na hata katika ile ngoma ya My Number One DAVIDO aliimba kabisa kwamba from Niger to Lagos, from Tanzania to Lagos, I'll go make you famous. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa bwana, baada ya ile ngoma kufanya vizuri, baada ya hawa jamaa kukutana, maana hii ni mara ya pili wanakutana ndani ya hii miaka miwili. Nakumbuka last time mwaka uliopita walikutana katika tunzo za Trace kule Rwanda, na this time around bwana wamekutana tena katika show ya Chris Brown backstage kwenye show hiyo. Na hapa bwana, kuna page nyingi sana kiukweli zimekuja kuripoti kuhusiana na tukio hili, wakiwa hapa kwa mfano kuna Kuna page hapa ameandika kwamba DAVIDO na Diamond Platnumz backstage katika show ya Chris Brown huko London Tottenham Hotspur Stadium. RJ the DJ naye alikuwepo pale. OBO DAVIDO amekutana na mwanaye wa muda mrefu Diamond Platnumz. Bwana, huu ni mwendelezo wa ziara ya Chris Brown ambayo inafahamika kwa jina la Breezy Bowl Double X ambapo inafanyika na inafanyika jijini Manchester mnamo tarehe 24 Juni, kisha Birmingham tarehe 26 Juni na kadhalika. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo huku Bongo bwana, wadau bwana wanaombea kweli kweli bwana, hawa jamaa watu bless tena na collab nyingine ambapo tunajua kabisa kwamba kama DAVIDO ndiye aliyemuintroduce Diamond Afrika nzima, basi pia kama wakipata tena collab nyingine, kwa sababu ukiangalia level ambayo sasa hivi DAVIDO aliyopo, DAVIDO ni mshikaji wa karibu sana wa Chris Brown. Kwa hiyo which means kwamba Diamond kama akifanya kazi na DAVIDO kwa mara nyingine sasa hivi bwana, ni kwamba itakuwa ni kama vile part 2, DAVIDO sasa atampeleka tena Diamond kimataifa baada ya kumtambulisha Afrika nzima, sasa this time around atamtambulisha to the world. Bwana, kitu kingine ambacho kime happen katika show hiyo ni kwamba kama nilivyokuambia kwamba DAVIDO na Chris Brown bwana ni washikaji, yani ni marafiki wa karibu sana. Umeona bwana, na urafiki wao umepitiliza, ni wamekuwa watu wa karibu mno kama brothers. Na katika hii show ambayo Diamond alikuwa ameenda kuhudhuria huko Uingereza, show ya Chris Brown, ni kwamba DAVIDO baada ya kukutana na DAVIDO, DAVIDO pia alipata nafasi ya kupandishwa jukwaani na Chris Brown mwenyewe, ukizingatia kwamba hawa jamaa wameshafanya collab takriban 6 hivi kama sikosei, kati ya DAVIDO na Chris Brown. So hapa kuna page nyingine tena wamekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari wakiwa wameandika kwamba Chris Brown bwana amempandisha DAVIDO kwenye show yake usiku wa kuamkia leo jijini London. Katika show ya Chris Brown usiku huu jijini London huko Uingereza, wasanii wengi sana wamepata nafasi ya kupanda kwenye jukwaa hilo. Miongoni mwa wasanii hawa alikuwa ni DAVIDO kutoka nchini Nigeria, na hii ndivyo show hiyo ilivyokuwa. Umeona bwana. So wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa ameandika kwamba Diamond anapandaga na kwaya nzima, ameona wenzio wanavyo perform. Kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana, mbele ya Diamond nimelia sana kiukweli. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba DAVIDO amepandishwa jukwaani na Chris Brown mbele ya Diamond Platnumz. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, sasa bwana huyu bwenetu Diamond anayemjua huko ni nani? Kwa mtu kwamba bwana Diamond amesimama na mashabiki anamshangilia DAVIDO na Chris Brown. Haya, kwa mtu sasa Chris Brown ni msanii wa dunia, hauwezi kabisa kumlinganisha na Diamond, ila Afrika Simba kapiga hatua. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana, sisi hapo wawili tu sisi hapo wawili tu umejaa tena, kakaribishwa. Okay, sijui hapa alikuwa anamaanisha nini, huko comment yake haisomeki. Mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kwa nini asingempandisha na Mondi? Angekuwa kama winga hapo jukwaani. Kuna mtu ana suggest kwamba Chris Brown angempandisha na Mondi awe kama winga. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.